Baadhi ya walimu katika shule ya msingi Mwachambia mkoani Singida wamelazimika kugeuza madarasa kuwa nyumba za kuishi. Hayo yamebainika jana tarehe 28 Mei mwaka 2021 baada ya naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde kuitembelea shule hiyo kukagua matumizi ya fedha zilizotolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu. Walimu hao walikumbwa na aza hiyo baada ya ujenzi wa nyumba za walimu kukwama kufuatia hatua ya aliyekuwa mkuu wa shule ya msingi Mwachambia Edward Ighonde na msaidizi wake Charles Mtiko kutafuna sehemu ya fedha za ujenzi huo.
Maeneo mengi ambayo huwa napita mimi, watu huwa wanajaribu kunidanganya danganya, na mimi ukinidanganya na kuchukulia hatua hapo hapo. Kama kuna kitu siogopi ni kumchukulia mtu hatua ambaye amekosea. Hiki kilichofanyika katika shule ya msingi Mwachambia ni aibu. Ni aibu kwa serikali, ni aibu kwa idara nzima ya elimu, ni aibu kwa walimu wote nchini. Kama kuna kitu ambacho serikali tunapambana nacho asubuhi, mchana, jioni, ni kuhakikisha walimu wanakuwa na nyumba bora, wapate makazi bora, ili wawafundishe watoto wetu wakiwa katika mazingira bora. Sasa serikali imeleta fedha tangu mwaka jana mwezi wa 6, ikamwambia wewe mkuu wa shule utasimamia, mwenyekiti wa kijiji mtasaidiana na mkuu wa shule kusimamia, mwenyekiti wa serikali. Sasa mwalimu mkuu ndio ambaye anaongoza hujuma ya mwalimu kuwa na nyumba, wakati katika shule hii darasa linatumika nyumba ya walimu. Ni aibu. Hivyo tunawaeleza nini Watanzania? Unalalamika una nyumba, tunakuletea hela na vifaa, unaiba. Ili maana yake ni nini? Muendelee kukaa kwenye madarasa? Sasa hii ndio mifano ambayo inapaswa kuonyeshwa Tanzania nzima, watu wajue kwamba serikali tunapambana kweli kweli, lakini kuna watu wanaturudisha nyuma. Na kwa nania hapa mfano huu niwaambie tu wote tunaopeleka fedha za umma huko waliko, tafadhali wamalize miradi ya serikali wote, wawe ni walimu, wawe ni mtu yoyote ambaye tunampelekea fedha kwenye miradi yake, na hususan miradi ya elimu ambayo mimi nasimamia, sitakuwa na huruma na mtu hapa ambaye atahujumu. Bahati nzuri hapa hatua zilishachukuliwa mapema kwamba mwalimu mkuu hapa mpaka sasa hivi ana kesi iko na yuko ndani.
Na yuko ndani, ana mwezi mzima hatujampata dhamana.
Mwenyekiti wa kijiji amevuliwa madaraka kwa sababu naye amehusika kwenye wizi. Sasa matokeo yake hili limekuwa kama gofu. Kwingine hata plaster hazijapigwa.
Kuna vitu ambavyo tadhani mwalimu mkuu anafanya anapakia. Kwa hiyo tulituma askari na of course kuna mtendaji wetu naye alishiriki pia kumkamata, akakamatwa na tukatuma askari wakamchukua, mpaka ninavyoongea mpaka saizi yuko ndani, yuko na kesi inaendelea. Sasa na tukaja kuta kwamba vitu vingi tulishapigwa. Sasa unapofika katika hatua kama hiyo, huwezi kusema lipa rudisha vyote. Na sasa kabisa yuko kwenye mikono ya sheria. Sasa hiyo ni issue ya kesi inaendelea. Lakini bado adhima ya serikali ya kuhakikisha kwamba changamoto katika sekta ya elimu zinaondoka haijatimia, sababu hii ndio hali tulionayo na nyumba ilivyofikia na fedha umepata maelezo mwenyewe, tuna 10,000 kwenye akaunti. Sasa 10,000 itafanya kitu gani?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.